السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم الغر الميامين، وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa lahdha hii fupi insha Allah taala, biauni Allah subhanahu wa ta'ala, nitapenda kuzungumza pamoja na nyinyi, barakallahu fikunna, kuhusiana na unwan inayosema kuwa imra'atun yuhibbuha Allahu subhanahu wa ta'ala, mwanamke ambaye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yupi mwanamke ambaye anapendezwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Katika muhadhara wetu huu biauni llahi subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi wa karamihi wa judihi wa tawfiqihi, tutataja baadhi ya sifa ambazo kwazo akipambika nazo mwanamke wa Kiislamu basi ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi ba'dhu asnafi nisa, hawa ni baadhi ya aina za wanawake, allati, wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu azza wa jalla, anawapenda Allahu subhanahu wa ta'ala, wa yurdi anhunna, na anawaridhia wao. Wadhalika fi dawi ma warada fi kitabi Allahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na wanawake hawa tutawataja kwa mwangaza uliokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aina ya kwanza ya mwanamke katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu azza wa jalla, anawapenda wao Allahu azza wa jalla. Aina ya kwanza imra'atun taqiyatun, ni mwanamke mcha Mungu. Mwanamke mcha Mungu mwenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni imra'atun taqiyya, ni mwanamke mcha Mungu, na mwanamke huyu anapendezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda wacha Mungu, almuttaqun, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwanamke yoyote ambaye atajilazimisha na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue ya kwamba ana mapenzi makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa kama qala Talq ibn Habib, na maana ya taqwa kama alivyosema Talq ibn Habib rahimahullahu ta'ala, at-taqwa maana yake ni al-amalu bi ta'ati llah, ni kufanyia kazi utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutenda kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, juu ya nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rajaa thawabillah, kwa kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, walhadharu min ma'siyati llah, na kuchukua tahadhari kutokana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, juu ya nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, makhafata iqabillah, kwa kuogopea adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya uchamungu. Uchamungu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nuru itokayo kwa Allah, kwa kutaraji huko kumtii kwako Allah subhanahu wa ta'ala, kutarajia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sambamba na hilo ni kutahadhari na kujiweka mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nuru itokayo kwa Allah, kwa kuchelea na kuogopea adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mwanamke wa kwanza katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu azza wa jalla, anawapenda wao Allahu subhanahu wa ta'ala. Aina ya kwanza ni imra'atun taqiyatun, ni mwanamke mcha Mungu. Thaniyan, aina ya pili katika aina ya wanawake ambao anawapenda Allahu subhanahu wa ta'ala ni imra'atun naqiyatun, ni mwanamke msafi. Imra'atun naqiyatun, mwanamke msafi, mwanamke ambaye ni msafi, mwenye tahara ya moyo wake, haujachanganyika moyo wake na shirki, haujachanganyika moyo wake na bid'a, bali moyo wake umesalimika na ushirikina, moyo wake umesalimika na bid'a, moyo wake umesalimika na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi imra'atun naqiyya, au hadhihi, huyu mwanamke huyu ndiye mwanamke ambaye ni naqiya, aliyekuwa safi. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aya 108, wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kujitaharisha. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kujitaharisha. Wataharatu, na tahara, taharatu nafsi ni tahara ya kuitaharisha nafsi. Tahara ya kwanza, awalan taharatu nafsi, ni mtu kuitaharisha nafsi yake min alghishi, kutokana na udanganyifu, walhasadi, kadhalika na husda, walkibri, kadhalika kiburi, walghururi, kadhalika kughurika, waluluwi fil ard, na kujikweza na kuwa juu katika ardhi. Kwa hivyo tahara ya kwanza ambayo mwanamke wa Kiislamu atakikana kuifanya tahara hiyo ni kujilazimisha kuwa mbali na alghish, udanganyifu, ili mwanamke wa Kiislamu awe naqiya, awe msafi, apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima nafsi yake iwe imetaharika kutokana na alghish, kutokana na udanganyifu, jambo ambalo wengi leo hii wamekuwa wakiliingia jambo hili kiwepesi, jambo la udanganyifu, jambo la alghish. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amejitenga mbali na yule ambaye anawafanyia ghishi Waislamu. Waman ghashana falaysa minna, na yule yeyote ambaye atatufanyia sisi udanganyifu basi huyu si katika sisi. Tabarraa minhu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amejitenga naye mbali kwa sababu ya yeye kufanya ghishi. Na Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza baada ya kupita katika sehemu miongoni mwa sehemu za wafanyabiashara. Akamkuta mmoja katika wafanyabiashara akiuza biashara yake ya nafaka, na ikawa zile nafaka zile zilizokuwa nzuri ameziweka juu na zile ambazo kwamba ni mbaya ameziweka chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika sehemu hiyo akaingiza mkono wake katika hizo nafaka mpaka chini, akagundua ya kwamba nafaka zilizokuwa chini si nzuri kama zile zilizokuwa juu. Mtume akamuuliza yule bwana, kwa nini umefanya kitendo hiki? Akamwambia, asabathu samau ya Rasulullah, mvua imenyeshea katika hizi nafaka, ewe Mtume wa Allah, mvua imenyeshea, kwa hivyo nikaonelea hizi nzuri niziweke juu, kisha hizi mbaya niziweke chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man ghashana falaysa minna, yule yeyote ambaye atakayetufanyia udanganyifu basi huyu si katika sisi. Wangapi katika watu ambao wamepambika na sifa hii ya udanganyifu katika mabiashara yao, katika sehemu zao mbalimbali, ni wengi. Hivyo mwanamke naqiya ambaye yuhibbuha Allahu subhanahu wa ta'ala, anampenda Allahu subhanahu wa ta'ala, ni mwanamke ambaye ametaharika katika nafsi yake kutokana na udanganyifu. Kadhalika alhasad, husda, kumwonea husda mwenziwe, kumwonea husda ndugu yake, kumwonea husda rafiki yake, ataharike na hili ili apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika walkibri, na kiburi, kujiona kwamba yeye ndiye afaa zaidi kuliko mwingine, kujiona kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko ni mwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema, la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna mfano wa chembe ndogo ya kiburi, kuna mfano wa chembe ndogo ya kiburi, huyu haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya hadithi akafafanua kiburi maana yake ni nini, akasema alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas, kiburi maana yake ni kuikataa haki. Haki imekujia, hadha huwa alhaq, hii ndiyo haki, kisha wewe ukaikataa na kuipinga, basi wewe una sifa ya kiburi. Wa ghamtu nnas, kadhalika kuwadharau watu. Kwa hivyo mwanamke nakia hana sifa ya kiburi, hana sifa ya kupambika na kiburi, na huyu ndiye mwanamke ambaye anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mwanamke nakia ni yule mwanamke ambaye imetaharika nafsi yake kutokana na alghurur, kughurika na kudanganyika na haya maisha ya kidunia, maisha yaliyokuwa mafupi haya, maisha ya kupita tu, yakamdanganya akaisahau akhira. Huyu si mwanamke nakia na si mwanamke mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali mwanamke mwenye kupendwa na Allah ni yule ambaye moyo wake umetaharika kutokana na ghurur. Kadhalika waluluwu fil ard, na kujinyanyua juu katika ardhi, kujiona kwamba yeye ndiye mbora, yeye ndiye mzuri kuliko ni wengine. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya tahara ya nafsi, taharatul badan, ni tahara ya kiwiliwili. Baada ya tahara ya nafsi ni tahara ya kiwiliwili. Kadhalika mwanamke naqiya, mwanamke aliyekuwa msafi ni yule ambaye ni msafi wa moyo wake, lakini kadhalika ni msafi wa kiwiliwili chake, mwili wake kadhalika ni mzuri, ni msafi. Fa inna Allaha ta'ala jamilun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, yuhibbul jamala, na Allah anapenda uzuri. Hivyo mwanamke wa Kiislamu ajipambe kwa mapambo ambayo ya kisheria, mapambo ambayo sharia ya Uislamu imemruhusu ajipambe nayo, na awe ni msafi. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, aina ya tatu katika aina ya wanawake ambao wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, imra'atun taibatun, ni mwanamke mwenye kutubia. Imra'atun taiba ni mwanamke mwenye kutubia, ambaye ni yule ambaye pindi anapofanya maasiya, Anapogundua ya kwamba hapa nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati wal inaba, kwa tauba na kurejea kutokana na makosa yake na pale alipoteleza, anasafisha kile ambacho alichochafua katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya ya 222, anasema subhana, inna Allah yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutubia. Yuhibbu at-tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubia. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anawapenda wenye kujitaharisha. Hivyo mwanamke ambaye tatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwanamke ambaye anapendezwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya at-tauba hiya ar-rujuu amma yakrahuhu Allah, ni kurejea kutokana na yale ambayo anayachukia Allah subhanahu wa ta'ala, ila ma yuhibbuhu, kuyaelekea yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya tauba ni kurejea na kurudi nyuma kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia na kuyaelekea yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya min a'la almanazil, nayo at-tauba ni katika daraja za juu zaidi, allati yahtaju ilaiha almar'u, ambayo anaihitajia mwanadamu, fi sairihi ila Allah, katika kupita kwake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo mwanadamu anayahitajia zaidi katika mapito yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni at-taubatu warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-khata'i wadh-dhunubi wal-ma'asi, kutokana na makosa na madhambi na maasi mbalimbali aliyoyafanya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur, watubu ila Allah jami'a, natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wote tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye kwamba hatendi makosa miongoni mwenu, hivyo tubieni wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwamini mtume wake alayhi salatu wassalam, mkaamini vitabu vyake, mkawaamini malaika, mkaamini qadari ya khairi zake na shari zake, mkaiamini siku ya mwisho yaum alqiyama, basi tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wote. Ninyi wote ni wenye kuyatenda madhambi, wote nyie ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana kwamba la falaha illa bitauba warujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kufaulu kwa mwanadamu, hakuna kufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama illa bitaubati warujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa kutubia na kwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa. Na ndio maana Allah subhanahu akasema watubu ila Allah jamia, na tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Huyu ni mwanamke watatu katika wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule mwanamke mwenye kutubia baada ya kuwa amemtendea Allah subhanahu wa ta'ala makosa. Rabi'an, mwanamke aina ya nne katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allah subhanahu wa ta'ala, anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala, imra'atun muqsitatun, ni mwanamke muadilifu. Imra'atun muqsitatun ni yule mwanamke muadilifu, muadilifu katika ibada zake, muadilifu katika matendo yake, muadilifu katika miamala yake na wengine. Basi huyu mwanamke ni miongoni mwa wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu azza wa jalla, anawapenda Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala katika suratul Hujurat aya 9, Anasema subhana, wa aqsitu, nafanyeni uadilifu, inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Na alqistu, uadilifu maana yake ni aladlu. Alqistu aladlu, uadilifu maana yake ni uadilifu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul innal muqsitina 'inda Allahi, hakika wale wenye kufanya uadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala manabira min nurin, watakuwa katika mimbari zitokanazo na nur. Wale wenye kufanya uadilifu, wenye kufanya uadilifu, wenye kuweka kila jambo mahala pake, kama wanavyoeleza ahlul ilmi, al-adlu maana yake ni wad'u shay'i fi mahallihi, ni kukiweka kitu pahala pake. Pahala panahitajia ibada akafanya ibada, pahala panahitajia kuacha akaacha. Huyu ni mwadilifu. Sasa hawa ambao kwamba watakuwa wamepambika na sifa ya uadilifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa juu ya manabir, watakuwa juu ya mimbar min nurin, zitokanazo na nuru. Alladhina ya'diluna fi hukmihim, wale ambao wanaofanya uadilifu katika hukumu zao. Katika riwaya imekuja ikieleza ya kwamba innal muqsitina inda Allahi ala manabira min nurin, hakika wenye kufanya uadilifu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa juu ya mimbari zitokanazo na nuru, ala yamini rahman, zilizopo katika upande wa kulia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili wanaeleza ahlul ilmi ni ikraman lahum, Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu wao kwa kuwaweka katika manabiri zitokanazo na nur. Ni wale ambao alladhina ya'diluna fi hukmihim, wanafanya uadilifu katika kuhukumu kwao. Pindi wanapohukumu basi wanahukumu kwa uadilifu. Wa ahlihim, na wanafanya uadilifu kwa ahli zao, kwa watu wao, wale ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao, wanafanya uadilifu kwa wao. Wama walu, na wale ambao waliowatawalia wao, na wale ambao wako chini yao, wanaowategemea wao, wakafanya uadilifu kwa wao, basi hawa watapata manabir zitokanazo na nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hivyo mwanamke wanne katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamke ambaye anayafanya mambo yake kwa uadilifu. Khamisan, aina ya tano katika aina za wanawake ambao yuhibbuhunna Allah subhanahu wa ta'ala, anawapenda wao Allah subhanahu wa ta'ala, ni imra'atun muttabi'atun ghairu mubtadi'atin, ni mwanamke mwenye kufuata sunna, mwenye kulazimiana na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mwenye kulazimiana na fahamu za masahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum biljami' ghairu mubtadi'atin, mwanamke ambaye sio mzushi, hazui katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu ni mwenye kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran aya 31, anasema subhana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ewe Muhammad kuambia wao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mmekuwa ninyi mnampenda Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mmekuwa ninyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa ninyi mna mapenzi ya kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, ninyi mnadai ya kwamba mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, nifuateni mimi katika maamrisho yangu, nifuateni mimi katika mafundisho yangu, nifuateni mimi katika ibadati zangu. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Hivyo ili uyapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapana budi lazima umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyokuamrisha uyafanye, na umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyawacha yale ambayo aliyokukataza kuyafanya. Ukifanya hivyo basi utayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu na mwenye huruma. Anasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, kama alivyotaja Al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, katika fasiri ya aya hii anasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah, kuna watu walidai ya kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, walidai ya kwamba nahnu nuhibbu Allah subhana, sisi tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-da'awa, madai yakawa. Sasa yanathibitishwaje hayo madai yao ikiwa kweli wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Fanazalat hadhihi al-aya, ikateremka aya hii ili wathibitishe mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima wao wamfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala ya kwamba watu hao walidai wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fabtalahumullahu bihadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala akawatahini wao kwa aya hii, akamwambia Muhammad awaambie wao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa ninyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni na kukusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu na mwenye huruma. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Umati wangu wote wataingia katika pepo. Hadhihi minna, hii ni neema hii, lakini kuna watu wataikataa neema hii ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila, pakasemwa, wa man yaba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa ewe mtume wa Allah? Hivi kuna mtu ambaye ataambiwa aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha yeye akatae kuingia katika pepo ya Allah? Na sisi sote tunapupia kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sabahan wa masaa, laylan wa nahara, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lengo na makusudio ni kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna watu ambao watakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule yote ambaye atakayenitii mimi akafuata maamrisho yangu na akajiweka mbali na makatazo yangu, huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad aba, na yule ambaye atakayeniasi mimi akaenda kinyume na maamrisho yangu akayafanya makatazo yangu, huyo ndiye ambaye yeye mwenyewe aba dukhul aljanna, amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwanamke wa nne, mwanamke wa tano katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allah subhanahu wa ta'ala, anawapenda wao Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwanamke mwenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na si mwenye kuzua katika dini ya Uislamu. Sadisan, aina ya sita katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allah subhanahu wa ta'ala, anawapenda wao Allah subhanahu wa ta'ala, ni imra'atun muhsinatun, ni mwanamke mwenye kufanya ihsan, mwanamke mwenye kufanya wema. Ni miongoni mwa wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika suratul Maida aya 13, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'fu anhum wasfah, wasamehe wao na waache. Fa'fu anhum wasfah, wasamehe wao Na uache. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, mahallu shahid, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya ihsan, wale ambao wenye kufanya wema, wenye kuwatendea wenzao wema, hawa anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran aya 134, yaqulu subhanahu wa ta'ala, walkadhimina alghaidha, na wale ambao wenye kujizuia na hasira, wale ambao pindi wanapoudhiwa, pindi wanapofanyiwa maudhi, wao wanajizuia na hasira. Walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhana anawapenda wenye kufanya ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya wema. Na al-ihsan maana yake ni lafdhatun jami'atun likulli fi'lin jamilin, ni lafdhi yenye kukusanya kila kitendo kizuri. Lafdhatun jami'atun ni lafudhi yenye kukusanya likulli fi'lin jamilin, kila kitendo kizuri, wa qawlin ma'rufin, na maneno mazuri, wa mawqifin nabilin, na msimamo mzuri. Ambaye atashikamana na haya basi amefanya ihsan. Atakayekuwa ni mzuri wa kimatendo, ni mzuri wa kimaneno, mwenye kuzungumza maneno mazuri na mwenye mawqif iliyokuwa nzuri, basi huyu amefanya ihsan na ameyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwanamke wa sita katika wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwanamke mwenye kujilazimisha kuwafanyia ihsani wengine kwa kuwasamehe na kujiweka mbali na kuchukia na kujiweka mbali na hasira na kujiweka mbali na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu ni mwanamke mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sabian, aina ya saba katika aina ya wanawake ambao yuhibbuhunna Allah subhanahu wa ta'ala, anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni imra'atun mutawadhi'a, ni yule mwanamke mnyenyekevu, mwanamke aliyebeba sifa ya unyenyekevu. Huyu ni mwanamke mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, atakuja kuwaleta Allah subhanahu wa ta'ala watu ambao yuhibbuhum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wao, wayuhibbuna, na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, adhillatin 'ala almu'minin, ni madhalili mno juu ya waumini, a'izzatin 'ala alkafirin, kadhalika ni wenye nguvu na ushindi dhidi ya makafiri. Hawa wanawake ambao ni adhilla 'ala almu'minin, ni madhalili wenye tawadhu na unyenyekevu kwa waumini. Wanapokuwa na waumini wenzao wanakuwa ni wanyenyekevu, wanakuwa wana tawadhu, wanakuwa na heshima, wanakuwa ni watu wanyenyekevu mbele yao. Basi hawa anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah atakuja kuleta watu ambao yuhibbuhum, Allah anawapenda wao, wayuhibbuna, na wao wanampenda yeye. Mahallu shahid, yuhibbuhum, Allah anawapenda wao. Kwa nini anawapenda wao? Kwa sababu wao wamebeba sifa ya kuwa madhalili mbele ya waumini wenzao, wamebeba sifa ya kuwa ni wanyenyekevu mbele ya waumini wenzao, ikawa ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watawadhu unwanu rif'ati fi dunya wal akhirah, na unyenyekevu ndiyo anwani ya kupandishwa daraja katika dunia na akhira. Yule anayetaka daraja yake iwe juu duniani kadhalika akhira, basi ni juu yake kulielekea jambo la unyenyekevu, kuwa na atawadhu, kuwa na unyenyekevu, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mnyenyekevu mbele za waumini. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, na hanyenyekei yoyote akanyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala Ikawa tawadhu yake, ukawa unyenyekevu wake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa huyu ambaye amefanya unyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, rafa'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua daraja, humnyanyua daraja duniani, kadhalika humnyanyua daraja akhira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mwanamke wa saba katika wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu azza wa jalla, anawapenda wao Allahu subhanahu wa ta'ala. Thaminan, aina ya nane katika aina za wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu subhanahu wa ta'ala, anawapenda wao Allahu subhanahu wa ta'ala, imra'atun sabira, ni mwanamke mwenye subra, ni mwanamke ambaye mwenye kusubiri juu ya maudhi, mwenye kusubiri juu ya mitihani, mwenye kusubiri juu ya majanga na mabalaa mbalimbali anayoletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya subra. Na kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika subira, inna sabra inda sadamati alula, hakika subra ni pale mwanzo wa tukio, pale tukio limekupiga likakuumiza kwa kiasi kikubwa, moyo wako ukapata maumivu, ukafanya subra. Hapa ndiyo pahala pa kufanya subra hapa, na ndiyo utaupata ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndipo utapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wewe kutahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi shay'in ma, katika jambo fulani, kisha ukatahinika, ukaingia katika uovu, ukaingia katika ubaya, kisha baadaye ndio ukasema nafanya subra. La hasha wa kalla, hiyo sio subra. As-sabru inda sadamati al-ula, subira hupatikana pale mwanzo wa tukio, pale tukio lilipotokea tu ukafanya subra, ukasubiri, ukitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo ndipo pahala huhesabika subra. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbu as-sabirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya subra inda al-masaib, wakati wa misiba mbalimbali, wakati wa kusibiwa na masaib mbalimbali, wao husubiri, husubiri juu ya misiba hiyo, husubiri juu ya matatizo hayo, husubiri juu ya majanga hayo. Hawa ni watu ambao wanapendezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala, anasema sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri al-mu'min, ajabu ya jambo la mu'min, linashangaza mno jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khairun, hakika jambo lake mu'min lote kwake yeye ni khair. Jambo lolote litakalompata mu'min kwake yeye ni khair. Na ndiyo maana jambo la mu'min hushangaza. Kwa nini la shangaza jambo la mu'min? Kwa sababu jambo lake lote kwake yeye ni khair. Lolote litakalomkuta mu'min kwake ni khair. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hilo haliko kwa yoyote isipokuwa liko kwa mtu ambaye ni mu'min. Jambo hilo la kuwa kila kitu kwake yeye ni khair haliko isipokuwa kwa mu'min. Kisha akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, in asabathu sarra'u shakara, ikiwa atasibiwa na jambo lenye kufurahisha, atapatwa na jambo lenye kufurahisha, ikiwa jambo lenye kufurahisha litampata yeye, shakara, humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lah, na inakuwa hiyo shukurani ni khairi kwake yeye, na hilo jambo linakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra'u sabara, na ikiwa yatamsibu yeye madhara, yatampata yeye madhara, Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria juu yake yeye yakamsibu madhara, akakadiria juu yake yeye yakampata madhara, sabara, yehusubiri, huwa na subra juu ya madhara yaliyompata, huwa na subra juu ya maudhi yaliyompata, fakana khairan lah, na hiyo inakuwa ni khairi kwake yeye. Hivyo mu'min jambo lake lote kwake yeye ni khairi. Sawa akisibiwa na furaha ni khairi, kwa sababu humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa akisibiwa na madhara kwake yeye ni khairi, kwa sababu husubiri kutokana na madhara aliyomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwanamke huyu, mwanamke ambaye ni imra'atun sabira, ni mwanamke mwenye kufanya subra inda almasaibi walbala wazalazil, wakati wa mitikisiko, wakati wa misiba, wakati wa mabalaa mbalimbali, akasubiri, Basi mwanamke huyu yuhibbuha Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu jalla fi'ulahu anampenda mwanamke huyu. Aina ya tisa na ya mwisho katika aina za wanawake ambao yuhibbuhunna Allahu subhanahu wa ta'ala, anawapenda wao Allahu subhanahu wa ta'ala, ni imra'atun mutawakkilatun ala Allah, ni mwanamke mwenye kumtegemea Allahu subhanahu wa ta'ala, mwanamke aliyebeba sifa ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli shu'uniha, katika mambo yake yote. Yatatawakkalu ala Allah subhanahu wa ta'ala, anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu yuhibbuha Allahu azza wa jalla, Allahu subhanahu wa ta'ala anampenda sana. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran aya 159, yaqulu subhana inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutegemea, wale wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tawakkul, ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao, wakamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki zao na mambo yao. Basi hawa ni wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tumetaja aina tisa katika aina za wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya kwanza tumetaja kuwa ni mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye kuyajalia maisha yake katika takwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mwanamke huyu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kadhalika aina ya pili ni mwanamke naqiya, ni mwanamke msafi, mwanamke ambaye amejitaharisha katika nafsi yake na ameutaharisha mwili wake. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbul mutahhirin. Kadhalika aina ya tatu ni mwanamke taiba, mwanamke mwenye kutubia pale anapofanya madhambi, anapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi aliyotenda. Mwanamke huyu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah anawapenda wenye kutubia. Aina ya nne katika wanawake ambao anawapenda Allah tumetaja kuwa ni imra'atun muqsita, ni mwanamke mwadilifu ambaye huhukumu kwa uadilifu, ambaye hutenda kwa uadilifu. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye hupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwanamke wa tano ni mwanamke ambaye ni muttabi'a, mwenye kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghairu mubtadi'atin, si mzushi ambaye hazui katika sharia ya Uislamu. Mwanamke huyu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Aina ya sita katika aina za wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala ni imra'atun muhsina, ni mwanamke mwenye kufanya ihsan, mwanamke mwenye kufanya ihsan. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Kadhalika mwanamke aina ya saba ni imra'atun mutawadhi'a, ni mwanamke mnyenyekevu, mwanamke aliyebeba sifa ya unyenyekevu, ambaye huamiliana na watu kwa unyenyekevu, kadhalika hunyenyekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mwanamke huyu hupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'ala almu'minin. Mahallu shahid, adhillatin 'ala almu'minin, ambeba sifa ya at-tawadhu, sifa ya unyenyekevu. Mwanamke wa nane katika wanawake ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala ni imra'atun sabira, ni mwanamke mwenye kusubiri, mwenye kuvumilia na kuwa na uvumilivu katika masaib, katika misiba mbalimbali na mabalaa na majanga. Mwanamke huyu amebeba sifa ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbu sabirin. Na mwanamke aina ya tisa ni imra'atun mutawakkila, mwanamke mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake, mambo yake yote yameegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu ni mwanamke aliyebeba sifa ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fama nasibuki ya ukhta, ni lipi fungu lako ewe dada yangu, barakallahu fik, min hadhihi sifati alkarima, katika hizi sifa tukufu.
Wewe umebeba sifa gani? Je, wewe ni mwanamke mcha Mungu? Umebeba sifa ya kuwa mwanamke mcha Mungu? Au umebeba sifa ya kuwa ni mwanamke msafi? Au umebeba sifa ya kuwa ni mwanamke mwenye kutubia unapoyafanya madhambi? Au umebeba sifa ya kuwa mwadilifu? Au umebeba sifa ya kulazimiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutokuzua katika dini ya Uislamu? Au umebeba sifa ya ihsan, ya kuwatendea wenzio ihsan? Au umebeba sifa ya atawadhu, kunyenyekea? Au umebeba sifa ya kusubiri inda almasaib? Au umebeba sifa ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Ni lipi fungu lako? Wewe una fungu gani? Tafakari, fikiria, isafirishe akili yako, ipeleke mbali akili yako na uwaze katika hizi aina tisa za wanawake ambao anawapenda Allahu subhanahu wa ta'ala. Wewe upo katika kundi gani katika hawa wanawake? Pengine usiwepo katika kundi, haupo katika kundi hata moja katika hawa. Yani wewe si mcha Mungu, wala wewe hutubii, wala wewe hufanyi ihsani, wala wewe si mnyenyekevu, wala hauna subra, wala humtegemei Allah. Yani haujabeba sifa yoyote katika hizi sifa ambazo zimetajwa hapa miongoni mwa sifa ambazo hupelekea wanawake kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huna sifa hata moja, basi chukua tahadhari katika hilo na uyafanyie kazi haya ambayo tumeyataja hapa. Ufanyie kazi sifa hizi na uzibebe sifa hizi na upambike na sifa hizi. Yuhibbukillahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda, na Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda basi maisha yako yatakuwa ni mazuri fi dunya wal akhirah, katika dunia kadhalika katika akhira, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika sababu za kuokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kufuzu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jilazimishe ewe mwanamke wa Kiislamu, barakallahu fik, jilazimishe kubeba sifa hizi ili upate kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na upate kuokoka na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala na upate kufuzu, kuifuzu na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha, wallahu tabarak wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.